Nyere, tukiwa tunajadili swala zima la shamra shamra na sherehe za msimu huu ambao umebisha hodi utakwenda labda hadi Januari kule. Nimeuliza katika mitandao ya kijamii swali letu, je, msimu huu wa sherehe unajenga ama kubomoa maadili? Je, mtazamaji unadhani msimu huu wa sherehe na likizo unajenga ama kubomoa maadili ya jamii? Nitasoma mbili tatu hapa kabla ya kurudi kwenye jopo langu. Namuona Yeng wa Naivasha anasema msimu huu unabomoa kabisa Lofty. Alafu Davi Mukabi anasema ninayajenga maadili kwa kuwa uwiano na wenzangu na kuwa kielelezo chema. Asante sana Mukambi, anaitwa Devi Mukambi. Alafu Josiah Musawa anasema huu msimu unabomoa na kurudisha Kenya nyuma. Kivipi sasa hapo? Haya. Stanley Mulongo anasema mimi nasema kutoka Bungoma na wapata loud and clear na nafuatilia zaidi niweze kujifunza mengi msimu huu unavyoendelea na shamra shamra zote. Ni somo nyingine kutoka kwa Maxim. Maxim anasema maadili yalipitwa na wakati, dunia imegeuka tambara bovu. Tufanyeje basi Maxim? Kama maadili yamepitwa na wakati, tukwende nayo hivyo hivyo hayo maadili mabovu? Ndo swala ambalo tunajadili leo. Olelo anasema pande zote mbili ni kweli, kujenga na kubomoa. Fred Onsinyo anasema huu msimu Lofty unajenga, maana watu wanatangamana. Alafu ZB yule handsome, yani mtanashati anasema kama mie najenga ama kwangu mimi huu msimu unajenga wala haubomoi. Kivyangu mimi najenga na wala sibomoi. Wacha nisome ya mwisho hapa ya Ken Ward Eunice anasema likizo ya Disemba si lazima tujenge maadili ya kijamii, muhimu ni kusherekea tu kwa kuwa pamoja na familia. Wamwelewaje huyu Ken Ward Eunice, Alex?
Anasema ni sherehe, ni sherehe, na sherehe nyingi kitumbua kitaingia mchanga.
Naam.
Sana sana wakati wale ambao wanaathiriwa sana na huu msimu sana ni watoto, hasa wale wamebalehe, wanasherehekea kupita kiasi, na wasichana wengi hupata mimba wakati huu wa Krismasi ama msimu huu.
Aha. Kiasi. Mpaka wengine wanashindwa kujiunga na kidato cha kwanza.
Wengine wanashindwa na kujiunga, na wengine wakijiunga na kidato kupitia mwezi wa 4 wa 5 wanatoka, wanakuwa wametoka shuleni.
Matokeo yanajionyesha.
Kwa hivyo huu ni msimu ambao tukiutumia vizuri kama vile mwenzetu alisema, unaweza ukawa utajenga sana, kwa sababu huu ni wakati ambapo watoto watajua maadili yao kule walikotoka. Huu ni msimu ambapo watamjua baba yao zaidi, maana wakati mwingi watu wamechukua likizo na wako na watoto wao, wazazi, familia, tuko pamoja na tutajuana, ile tunaita kwa Kiingereza bonding.
Familia zao. Naam.
Tunashikana vizuri familia. Na ni wakati tunakaa chini tunaanza kuongea juu ya mambo ambayo yako mbele yetu kama familia tukiwa pamoja.
Naam. Mwaka ujao tufanye nini?
Lakini tufanye nini?
Tujenge nyumba kwanza ama tununue gari kwanza?
Tujenge nyumba. Hata tumeenda nyumbani tumekuta hatuna nyumba ya kule nyumbani, tujenge ama tufanye miradi fulani na fulani.
Naam.
Lakini tukiutumia vibaya, kama vile mwenzetu alisema, iwe ni wakati tu wa kununua nguo na raha nyingi na hakuna kitu ambacho kinatoka ndani ya hiyo raha, basi tutabomoa familia na tutaharibu maadili ya jamii.
Kazo, huku kwenda nyumbani twawatesa watu wa nyumbani, kama nilivyomuuliza, ukifika kule mwataka ufuliwe nguo, nyama ikichomwa uanze kuila wewe mwanzo shibe, mtoto wako apatiwe kipaumbele alale kitandani, wale wa nyumbani walale chini.
Naam.
Tunawatesa wale wa mashambani.
Kuna vitu viwili.
Naam.
Kuna miji mengine inawatesa na miji mengine inafurahia watu wa kwetu wamekuja.
Aha.
Sasa kama wewe ulitoka kule kwetu, mi husema siku zote kwetu na sitakataa.
Naam.
Nakuja huku kwa wazungu na si kwa wazungu, twajifanya tu.
Naam.
Tukifika nyumbani kule najifanya paka maji ya kule siwezi kuyanywa.
Wataka yako yawe ya chupani, ya kununuliwa.
Ehe. Na hivi nilivyotoka nilizaliwa wapi, kitovu changu ni cha kule.
Huko huko
Lakini kwa kuwa nilikuja huku kukanyaga kidogo, basi nikirudi kule sasa paka yani paka ninafika wale sasa badala ya kufurahia wanadhiki sasa.
wanapata dhiki. Kazo wamekuja.
Ndiye huyo nikifika Kama mkaza mwana ukifika tu hivi, hana wewe wajifunga leso, waandamana na wenzako, mosha vyombo, mwapika, jua mkaza mwanangu yule ankuja.
Mwaosha vyombo, mwapika, lakini wewe
Lakini kwa kuwa sasa untoka kule mguu juu, kucha isikatike hata mahali pamoja, nywele hivyo zilizobakia zibaki, haa, hiyo haifai na haistahili.
mguu juu.
Basi afadhali tusisafiri na starehe zetu, tutoke hapa tuingie White Sands pale tulale wiki mbili, tutoke tuende Tsavo hapo tulale, tutoke tupande ndege tuje nani, tuende huku Masai Mara tuzunguke tu tungua kama mandege ama nini.
Mbaki mijini kwenu. Watalii.
Lakini kama wewe haswaki maadili ya kikwetu, kipwetu wa pwani, naenda kashereheke na wenzio.
Naam, naam. Ujiingize katika yale ya kule nyumbani.
Jiingize. Ukifika kama watu walasima na mtunga, kaa ndugu yangu na wewe menya utonge ule na wenzako. Usijifanye hapo paka wajiganya mara mbili hati yule anguja kutoka uzunguni.
Kutoka town atafutiwe samaki, nyinyi wengine.
Wanao kama hawawezi, najua wana saa nyingine huwa hawawezi, lakini wewe waweza, basi wafundishe.
Naam.
Waambie kwanza hivi vina afya. Huu mtunga mwanangu hutashikwa na ugonjwa milele.
Naam.
Yule mtoto atajua kumbe huku kuna mboga nzuri na mimi wacha nile. Lakini wewe untoka huku unkwenda peana wenzako dhiki. Sasa paka wale kuku waliofuga maskini waisha kwa sababu yako wewe usokula mwenyewe.
Yaani baada ya zile siku 6 kuku wameisha pale nyumbani, kila siku wachinjiwa.
Sasa wale watu badala ya furahia na kwambia wameingia hasara.
Naam.
Sasa kule nkubomoa nkujenga jamani. Uzuri ni uende watu washukuru Mungu nkuja. Kile kidogo cha huyu na yule kiekwe pamoja, kichanganywe, kifanyike kitu, watu wapike, wakibariki wakile.
Lakini Kadzo, mimi nikichinjiwa kuku bwana, nimeenda nyumbani, kwa nini mkatae?
Nataka kusema hivi, kuna kuchinja kuna kuchinja.
Akichinjwa tena nitakula, akichinjwa tena maana wananitamani ati.
Hata saa hii nikienda mama Nguvya atanichinjia, sikatai. Mwenyezi Mungu amweke na amjalizie na afya.
Na.
Atanichinjia manake mkaza mwanangu ninafanya nini?
Unkuja.
Hata kama pana nyama itawekwa kando, lakini ada ya kuku sijui kama sisi wapwani twajua kuwa mgeni akija, ada ya nzuri ya kukaribisha mgeni.
Sisi kwetu twachinja mbuzi.
Mbuzi ni siku ya pili.
Naam. Kwa kina Alex ni mbuzi.
Lakini sisi mbuzi siku ya pili.
Naam.
Na kama ni mbuzi siku ya pili, nataka kukupatia ugeni uko mara ngapi?
Naam.
Mara mbili. Kama kwa mfano nakwenda kusalimia kwetu na mume wangu.
Naam, kidogo kabla kuja kwako Kadzo, anayozungumza Kadzo ni kweli Alex, kwamba pengine kama wamejitolea wenyewe, maanake inaweza kuwa tu ni kwa hiari yao, kila siku kuku, kila siku kuku, useme hapana ama urarue.
Hapana, mgeni wako, Waswahili wanasema mgeni siku ya kwanza, siku ya pili, sijui siku ya tatu mpe jembe aende shambani.
Ende shambani.
Siku ya kwanza ni vizuri ukichinjiwa mbuzi, maanake sisi jamii ya Masai tunachinja mbuzi, na siku ya kwanza chinja mbuzi, patiwa damu, kunywa. Lakini siku ya pili na ya tatu chukua fimbo nenda ukachunge wale mbuzi.
Naam.
Maana hiyo linakubalika kabisa kwamba sasa umeacha kuwa mgeni, umekuwa mmoja wao. Ile kuku ama mbuzi ilikuwa ya kukukaribisha tu.
Naam.
Madamu kishaingiana na wao, basi ingiana na wao kama vile alivyosema, chukua shamba, chukua jembe ama chukua fimbo, nenda ukachunge.
Lakini Kadzo ni kama anasema kwamba ni sisi wageni ndio huwa tunawalazimisha, kwa maana twakataa zile mboga za kienyeji, twakataa ugali ule
Aha. Sasa ile ndio maadili mabaya ambayo tunasema yale ni mabaya. Ukija ukisema wewe hukunywi maji yale na yale ndio yaliyokulea, unasema huwezi pika ukitumia. Hata kuna wengine wanasema kuni, wakati
Kuni.
zina moshi.
yameingia ati kuna moshi, sasa makaa yatafutwe ama mafuta ya taa sijui nini, na unapatia wale ambao mzigo tu, mzigo tu, na unarudi nao mjini, umejibebea mtungi wako.
Ama wabebe mtungi wao wa gesi, wakimaliza warudi nao mjini.
Hayo sasa ndio maadili yale mabaya, na tunafaa kuyaacha na tusifunze watoto wetu. Manake watoto wetu pia wanatuangalia vile tunafanya, nao wanaiga vile vile.
Ni kweli.
Kama basi tulikuwa tunasema hatukuli chakula kilichopikwa kwa kuni na tunataka gesi ama makaa, basi na wao wana vigezo vyao.
Naam.
Wanasema hawezi cheza michezo ya wale wengine, hawezi lala vile ulikuwa unasema hawezi lala kule chini, lazima walale kitandani, wapishwe na hawezi sukumwa.
Ya kwenye vumbi chini wapishwe vitanda.
Mimi nakumbuka zamani tukilewa, tulikuwa na wengine tu Tulikuwa mashambani tu na tulikuwa tunamfurahia sana mwenzetu. Kuna mwenzetu mmoja alikuwa anakaa Mombasa, alikuwa anakuja, akija nyumbani tunamfurahia sana na tunapenda kucheza na yeye. Alafu tukikimbia yeye hawezi, manake amekuwa ni wa mjini tu, anabaki nyuma nyuma tu, alafu tunamcheka sana. Yale ndio maadili mazuri. Naye yule ambaye anajaribu kukimbia na wengine anapata motisha ya kujifunza mambo.
Wa kujifunza. Aha. Na kuna swala hili sasa la kufanya ununuzi wa vitu tukielekea kule nyumbani. Mara nyingi sana tumeona watu wakizungumza mitandaoni tu bado kwamba mtu unakwenda nyumbani unakwenda na kilo 4 za unga, unarudi na kisogi cha mahindi, unabeba kutoka kule unaregesha mjini. Sasa umepeleka heri ama umepeleka shari? Tufanye namna gani? Tufaa kwenda vipi hasa upande wa kununua vitu vya kubeba?
Hapo baraka hugawanywa.
Naam.
Na ukiona mzazi amekupa hata kama ni kuku beba,
Kwa hivyo usipime na ulichobeba.
manake ni radhi. Kwanza huwa hawapimishi. Na sasa haswa boma zuri, na ukitaka boma litakalodumu kwa baraka, usibebe sikukuu kaifanyia wewe shopping peke yako Lofty, na una nduguzo wakubwa na wadogo.
Aha. Tugawanye kwa hivyo.
Ekeni budget, mtoe pesa kiwango kitakachotoka ni pesa ngapi, kama ni 20,000 ama ni 30, mko wangapi, zigawanyeni, kila mmoja atoe.
Naam.
Usiende pale ukasema mimi ndo nilotoa zaidi. Haa, yani msherehekee kwa umoja.
Na kama najihisi kwamba naweza ibeba mimi ile sherehe.
Basi ibebe kwa roho ya kuibeba, lakini usibebe kwa majivuno. Na kama utaibeba kwa majivuno, basi nakuambia mjukuu wangu, achana naye. Afadhali mugawanye ile budget, nijue mimi Kadzo nitatoa ngapi, Lofty atatoa ngapi, na huyu mwenzangu atatoa ngapi. Kisha tukiziweka pamoja zitafanywa, hata kwanza tunaweza zituma na simu tu, pesa zikatumwa na simu.
Naam.
Kuna mtu aliyetangulia nyumbani, mbuzi atafutwa.
Mbuzi atafutwe kule.
Na sana sana huwa nasema hongera kwa babangu vya, huwa yeye asema msitafute mboga, mboga nitawapa. Sasa unaona mzazi tayari ashawatolea jukumu moja, si ndio?
Naam, naam.
Sasa nyinyi mshaeka bajeti yenu, mwaandika kila kitu chenu, mwamtumia aliye nyumbani atakayefanya shopping, ili hata nyinyi mkichelewa kule nyumbani mambo yaendelea.
Naam.
Mkifika nyote imekuwa amina ya pamoja, nyote mwasherehekea.
Kwa hivyo hapo likifika swala la kwamba mwarudi sasa, labda mwapewa zawadi, umesema utapima jamini, mimi nimekuja tu na kiunga kimoja na sasa hii napatiwa mbuzi nibebe, si nimetia hasara hapa?
Mama yuwakupa zawadi.
Ama hufai kufikiria vitu kama vile?
Huku tuliko pia kuna mahindi, hata mzunga uko huku tuliko.
Naam. Naam.
Lakini kitu ambacho mamako amekupa ile zawadi, chukua, usikidharau.
Wasemaje Alex?
Wazazi sana sana wanapenda sana watoto wakichukua chakula. Hata kwa mfano, nichukue tu mfano. Wewe una kwako nyumbani, lakini mke wako anajua ya kwamba uko na pesa za kwenda hoteli kula chakula. Lakini kile chakula chake lazima uende uule, na anasikia vizuri sana hata kama umeshiba.
Hata kama umeshiba.
Vivyo hivyo mzazi wako akiona akikupatia mahindi ama amekupatia kuku, beba nenda nayo ukakule, anasikia vizuri sana, maana amekulisha angalau hata kwa dakika moja.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri tuchukue kama zawadi vile mwenzetu alisema, lakini tusiangalie ya kwamba ulikuja na unga moja kisha ukabeba mbuzi mzima
Ama gunia zima la mahindi.
ama gunia zima la mahindi, basi eti umepeleka hasara. Hapana.
Lakini wengine wanajiingiza wenyewe shambani,
Wanavuna, wanajaza gari.
wanavuna wenyewe wakijaza kwa gari lao.
Kama umekuruhusu mama, nenda ukavuna.
Si eti lakini umeruhusiwa, lakini wewe unaingia katikati unabomoa shamba zima.
Unabomoa.
Lakini sijawahi ona mtu ambeba kupindukia, sijawahi.
Hujawahi ona Kadzo?
Sijui basi kama ile shamba si lenu na pale si kwenu, maana hutarudi tena. Lakini kama pale ni kwenu na unajua kuna kesho na kesho kutwa, basi utatoa kwa kuridhika.
Naam. Ehe.
Lakini wewe wafanya kwa kukusudia, yani makusudi haswa vile wa hawa ninaleta kilo 1 ya sukari, basi watanitambua mimi naitwa nani, basi hata hubarikiwi.
Naam, naam, naam. Haya, tumalizia, muda wetu umekwisha. Wacha nimalize na Edgar Kiprotich anasema niko kutoka Kericho na likizo inaweza Kuunganisha familia na haya mnaojadili ni mafunzo mazuri sana. Asante sana Lofty na wageni wako. Na mkufikia hapo sina la ziada mtazamaji, ningependa tumalizie hapo kwa sasa hadi hapo kesho saa 12 tena kwenye jukwaa. Alex Mnyere ni mwanasosiolojia, asante sana kwa kufika, pamoja na Kadzo Ndundi, mshauri wetu wa familia. Mie nimekuwa wako Lofty Matambo, atujalie Mwenyezi Mungu na uzima. Saa 1 ni taarifa kwa lugha ya Kiswahili kwenye KTN Leo. Endelea kutazama.